Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Naam, tunafungua jamvi hili kwa taarifa tanzia kwamba watu sita wameaga dunia kufuatia ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Mwihoko huko Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu. Kamishna wa kaunti ya Kiambu Henry Wafula anasema wanne walikuwa ndani ya ndege hiyo huku wawili wakiwa waliokuwa kwenye nyumba zilizoangukiwa na ndege. Wafula amebainisha kwamba wengine wawili wamejeruhiwa kutokana na ajali hiyo ya ndege inayomilikiwa na shirika la Amref. Afisa mkuu mtendaji wa Amref Stephen Gitau anasema ndege hiyo ilikuwa imeondoka katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson ikielekea Hargeisa nchini Somalia kabla ya kuanguka. Anasema anashirikiana na mamlaka zinazohusika ili kufanikisha pia uchunguzi wa kubaini chanzo cha ajali hiyo. Hadi kwenda hewani ilikuwa ni shughuli ya kutafuta kile kisanduku cha mawasiliano cha ndege hiyo.
This accident happened today at around 14 hours, 20 minutes. A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by AMREF to Somalia to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. So with that, we want to do, the government will engage serious investigations. We have all the personalities, and then any other brief will follow. But for now, let's please be calm. Let's do what we can as government, and then that will be fine. It is not a military aircraft as being circulated in the many social media.
Naam, ni kamishna wa kaunti ya Kiambu akizungumzia kuhusiana na ajali hiyo ambapo kwa sasa hivi ile shughuli ya kutafuta kile kisanduku cha mawasiliano cha ndege hiyo inaendelea. Kumbuka amekaa na taarifa za hapo awali kwamba ambazo zilidai kwamba ilikuwa ni ndege ambayo inamilikiwa na jeshi la KDF na kwamba ni ndege ya shirika la Amref. Hebu tusonge mbele. Serikali kupitia